Yeah, yeah. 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 Yeah, yeah, yeah. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa siku ya leo. Neema yako ikasimame katikati yetu, tuone mkono wako ukitenda kuliko tunavyowaza, kwa utukufu wako. Sema amen. Amen. Yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Tunakuinua Yesu, ni wewe tu, ni uweza wako Bwana.
Ni uweza wake Bwana.
Tunasifu jina lako kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako Bwana.
Uweza wako Bwana.
Tumeokolewa sisi, si uwezo wetu sisi, ni uweza wake Bwana.
Ni uweza wake Bwana. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Amen. Amen. Mungu awabariki. Shangilie tena Bwana Yesu kwa ajili ya waimbaji wetu wazuri. Ai. Shangilie Mungu kwa ajili ya viongozi wetu, tukianza na mchungaji kiongozi, mama na watumishi wasaidizi wote. Tuwapigie makofi. Amen. Sasa nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie naomba nipige makofi kwa ajili yako. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya wewe. Mwambie tena napiga makofi kwa ajili ya wewe. Haya, piga makofi kwa ajili yake sasa. Sema amen. Kwa nini upige makofi kwa ajili ya huyo mtu uko naye karibu? Ni uweza wa Mungu. Yuko hapa, ni uweza wa Mungu. Angeweza kukusimulia majaribu yake yote, wakati mwingine ungepiga makofi zaidi. Lakini kwa sababu hujui mapito aliyopitia, utapiga kidogo. Hebu jaribu tena kumwangalia tu bila kupiga makofi. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja. Nisaidie kumwangalia tu kwanza jirani yako. Mwambie naomba tu nikuangalie. Kwa kweli hapa ulipo ni kwa uwezo wa Bwana. Mwambie tu tena, mwambie hivi ulivyo ni kwa uwezo wa Bwana. Familia yako isingeweza, marafiki zako wasingeweza, uwezo wa akili ulionayo usingekutosha kushinda. Sasa mwambie naomba nikupigie makofi ya kutosha. Amen. Amen. Nataka tutumie kama nusu saa kusoma maandiko, alafu nusu saa nyingine tutaona kile Mungu atafanya. Sema amina. Haleluya. Karibu keti, alafu mwambie jirani yako heri ya Pasaka. Huu wimbo mzee mchungaji kiongozi Canaan Christian Worship Center alikuwa hawezi kuhubiri mara nyingi sana, lazima wimbo wa wimbe. Yaani kila mahali tunaona sasa, na watu wengi wameambukizwa na upendo wa wimbo kabisa. Yaani wapendwa, Bwana asifiwe sana. Kuna nyimbo nyingine inaleta maana halisi ya kile ambacho kiko mbele. Yaani chochote unachopitia ukishinda, kiukweli ni uwezo wa Mungu. Amina wapendwa, sema tena amen. Leo ni siku ambayo kikawaida ya Wakristo kwamba Yesu Hii ina upinzani, watu wengine wanaweza kusema oh, hivi na hivi na hivi, lakini sisi tunaenda kwa mujibu wa maandiko, maana Biblia ndio la amani yetu na ndio kila kitu. Sema amina. Mtu anaweza kupinga akasema oh, hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sasa Biblia inasema hivyo, na sisi leo tunaadhimisha kwa neema ya Bwana. Sema tena amen. Yesu alipofufuka, kilichokuwa kinafuata kinaitwa udhihirisho. Udhihirisho, alivyojidhihirisha. Hebu sema alivyojidhihirisha. Kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kwamba amekufa, ila yeye alisema baada ya siku tatu tukutane wapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mchungaji alikuwa anapenda kusema hivi kwamba tukutane, tukutane, mwisho wa siku akamweka na Roho Mtakatifu. Kuna mtaa wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sema tena amen. Kwa hiyo Yesu aliwaambia kabisa kwamba tukutane. Sasa hii ilileta shida kubwa sana kwa mujibu wa maandiko. Kuna mahali mpaka watu ilibidi wakodi watu watoe ushahidi wa uongo, waseme kwamba kuna maaskari walikuja wakamuiba. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Uzushi upo, haukuanza kwako. Kwenye hii shughuli ya kufufuka kwa Yesu, uzushi ulikuwepo pia. Wakasema ya kwamba wakatoa na fedha, rushwa kabisa, ili watu wakubaliane kusema ya kwamba kuna watu wamekuja kumuiba. Yesu hakuibiwa, alifufuka kwa nguvu. Sema amina. Hebu sema Yesu amefufuka kweli kweli. Yaani hiyo ndio maana unaona kuna vita nyingi, na hata watu wa dini fulani ukiwaambia kwa habari ya Yesu amefufuka, mnakosana kabisa, mnapishana kabisa Kiswahili. Lakini nataka kitu cha msingi tujifunze leo, kudhihirika kwa Yesu. Wewe umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Tuko kwenye nyakati ambazo tunahitaji tumdhihirishe Kristo. Alipofufuka, kinachofuata ni udhihirisho. Sema amina. Tutasoma sura tatu tu tofauti, alafu tutaingia kwenye maombi. Sura moja katika hizo sura itakuwa na sehemu ndefu kidogo, lakini sura nyingine zina ufupi mkubwa, alafu tutamaliza ili uende ukasherehekee na ukamfurahie Bwana. Sema amen. Hiyo sehemu ya kwanza katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ni ya 21 kuanzia mstari wake wa kwanza. Tutaenda hatua kwa hatua wale wasomaji, alafu tuone mahali ambapo tafika na vile jinsi ambavyo Mungu atatusaidia. Ninachotamani tukigundue na tukielewe ni kumdhihirisha Kristo kwenye maisha yetu. Sema amina. Angalia jirani yako usoni ulio naye, muulize mwenzangu, wewe umeokoka? Uliza mara ya pili, muulize mwenzangu, wewe umeshampa Yesu maisha yako? Je, unamdhihirisha Kristo kwenye maisha yako? Kuna watu hawaulizane. Muulize tena, unamdhihirisha Kristo? Leo ukipanda hata kwenye mabasi, kama Mungu amekupa nafasi ama neema ukapanda kwenye basi, utakuja kujigundua kwamba wewe bado humdhihirishi Kristo kwenye maisha yako. Kwenye basi kuna watu wamepata tuition, sijajua ni wapi. Unaweza kumkuta mtu kwenye basi anaanza kuambia wakubwa, shikamoni, wadogo mlio kama mimi, hali yenu, mmeamkaje, poleni na safari, mnaendeleaje, habari ya changamoto ya maisha. Huyo mtu ameenda tuition ya kampuni fulani, na anayoidhihirisha ni kampuni yake. Kwa hiyo akimaliza anasema naomba mnisamehe kidogo, hapa nina kabiashara kangu. Utaona amechukua mkono wake, amechukua kitu, anasema hichi dukani kinauzwa kiasi fulani, lakini kwa bei ya promotion tutakipata kwa bei fulani. Lakini wakati huo ameanza kukielezea kwa ujasiri, hata kama binti alieleza bila aibu yoyote na hajaogopa chochote kuwepo kwenye basi, anakielezea. Haleluya! Leo tumekosa watu ambao wanaweza kumweleza Kristo bila uoga. Mungu asaidie maisha yako ukamdhihirishe Kristo, ukamwelezee bila uoga, bila hofu. Haleluya wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna wengine tuko nao kwenye manyumba yetu huko tunakoishi, anajua wewe unakuja kanisani, hujaweza hata kumwambia leo ni siku ya ibada, tena leo ni siku ya Pasaka, twende kanisani. Umewacha nyumbani. Na wakati mwingine unaweza kuwa na marafiki zako ambao ni marafiki kabisa, hujawahi kumwambia hata siku moja, na hajui kama umeokoka. Muulize jirani yako, unamdhihirisha Kristo? Yaani uwezo tu kumwambia rafiki ambao unafanya naye kazi, Kuna watu unakaa na mtu ofisi yako hii, hapa kuna kiti, hapa kuna kiti, pale kuna kiti, na hawana taarifa kama wewe una Yesu ndani yako. Saidia kuuliza jirani yako, ulize wale unaofanya nao kazi, wana taarifa kama wewe umeokoka. Chochote unachokifanya kwa utukufu wa Mungu, Mungu lazima atakubariki. Sema amina kubwa pale ulipo. Twende katika hicho kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inasemaje?
Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake
Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake
penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi:
penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwako pamoja.
Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Simoni Petro aliwaambia, akawaambia, naenda kuvua.
Samaki.
Hapo Yesu amefufuka. Petro anawaambia wenzake ya kwamba naenda kuvua samaki. Leo inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu. Sema Yesu kajidhihirishe kwenye kazi yangu katika jina la Yesu. Simoni Petro anasema ya kwamba naenda kuvua samaki. Ninaongea na watu ambao unatoka hapa unaenda kwenye biashara. Huyo Kristo akadhihirike kwenye kazi ya mikono yako. Huyu Petro anasema naenda kuvua samaki. Ehe.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe.
Na wakamwambia sisi nasi tutakwenda pamoja nao.
Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata.
Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Hata asubuhi kulipokucha,
Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni,
Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
lakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo?
Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo?
Wakamjibu, la.
Sehemu ya kwanza ya udhihirisho wa Kristo anaulizia, je, una chakula nyumbani kwako?
Amen.
Una kipato kwenye mikono yako? Ni kweli Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, lakini anataka uwe na kitu kwenye maisha yako. Inua mkono wako juu, sema, ee Mungu nisaidie kwa jina la Yesu, ukadhihirike kwenye maisha yangu, kwenye kipato changu na kwenye kazi ya mikono yangu, ukadhihirike kwa jina la Yesu. Hujawahi kusikia mtu anasema, wewe kama umeokoka mbona hela huna? Kama umeokoka mbona mambo yako hayaendi? Hata Yesu msalabani kuna wakati walimwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, mbona? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anauliza swali la msingi sana. Angalia jibu lake linasemaje? Anajibu nini?
Wakamjibu, la.
Wakamjibu la.
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata.
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Inua sauti yako, sema nami nitapata. Wengi tunajiuliza, unapataje mlango wa mafanikio kwenye maisha yako? Na unafanikiwaje kwenye hiyo kazi ulio nayo? Na Biblia inasema ya kwamba Yesu ana direction ya maisha yetu. Aliona ya kwamba ni kweli Yesu amedhihirika kwa wanafunzi wake wakoje, anawaulizia vile walivyo navyo, mikono yao ina chochote. Lakini Biblia inasema mwisho wa siku anawaambia, mkitaka kupata tupeni jarife upande gani?
Kuume.
Upande wa kuume wa chombo. Inawezekana kuna upande ulikuwa unaenda, lakini Mungu hakuwa pamoja na wewe. Mara hii nataka unapoenda Mungu akaende pamoja na wewe. Hiyo neema ikaonekane kwenye maisha yako kuliko vile ulihangaika. Ulihangaika mara nyingi, lakini mara hii mikono yako ikapokee kitu. Maana unatoka kwenye ibada leo na direction ya Mungu. Maelekezo ya Mungu yakasimame pamoja na wewe. Biblia inasema tupa nyavu zako mkono wa kuume wa chombo. Mungu akakupatia mwelekeo kwa jina la Yesu. Inawezekana umeweka duka kila mahali, lakini mara hii ukaweke duka mahali ambapo duka litakuletea faida, na neema ya Bwana ikasimame pamoja na wewe. Ninaongea na mtu ya kwamba ile mambo ya kutokuwa na kitu kwenye mikono yako isikuchanganye. Yesu amefufuka kweli kweli, atafufuka na kila kilichokufa kwenye mikono yako. Neema ya Bwana ikasimame pamoja na wewe. Haleluya! Wanafunzi Yesu alipofufuka anaulizia uwezo wa mikono. Sema amina. Anawaelekeza cha kufanya mikono yao ili iwe na kitu.
Haujaja tu kanisani, Mungu akakupa maelekezo na ufunuo. Utafanya kitu gani? Sio unasema mimi najaribu jaribu tu, chochote mimi nafanya. Hapana. Hapa unaenda kwa maelekezo, Mungu akakufunulia kwa jina la Yesu. Ni biashara gani utaifanya itakutoa kwenye maisha yako? Unaweza kuwa unajaribu biashara hii haiendi, biashara ile haiendi, lakini mara hii wanapewa maelekezo. Tupa jarife lako upande wa kuume wa chombo. Hebu sema upande wa kuume wa chombo. Ona sasa upande wa kuume wa chombo kilitokea kitu gani? Endelea mstari unaofuata, nataka hii sura tunaenda kwa sehemu. Tukitoka hapa tuna mistari michache michache tumalize. Ehe.
Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza
Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza.
kulivuta,
Maelekezo ya Mungu juu ya maisha yako, utapata faida ambayo hutaweza. Ninaongea na mtu ya kwamba hutabaki kama ulivyo. Hata maneno watu waliokusemesha kwamba wewe ufanikiwe, wataona mafanikio. Mara hii Petro yule yule. Wapendwa, Bwana asifiwe. Usione watu wanaenda kwa waganga waje muona Mungu akidhihirika kwenye maisha yao. Lakini Mungu akidhihirika hata kwa mganga hautaenda tena. Petro ni mwanafunzi tunajua kabisa, na alikuwa karibu na Yesu. Lakini kuna mahali pamoja na kimbelembele chake cha imani, mambo yalikuwa mambo. Watu walimshauri ya kwamba ili uvue samaki zipatikane, vua bila nguo. Kuna watu wameelekezwa ili ufanikiwe, wakati mwingine usivae nguo za kawaida. Ukivaa nguo za kawaida utaolewa. Umevaa nguo zisizo za kawaida, lakini hakuna kitu kinatokea. Ninaongea na mtu ya kwamba Yesu aliyefufuka kuna jambo litafanyika kwenye maisha yako. Ninaongea na mtu ya kwamba Yesu aliyefufuka kuna jambo akalifanya kwenye maisha yako. Achana na yale maneno uliyosikia kwa mitaani, kuna neno la kutoka madhabahuni lenye majibu kwa ajili ya maisha yako na watoto wako, lenye mustakabali wa hatua za maisha yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Petro kuna wakati alivua nguo zote akizani samaki zitamfuata na hazikumfuata. Duniani kuna mambo wapendwa. Wewe fuatilia watu wanaosafirisha miili ya marehemu, utasikia mtu mwingine anasema ukitaka kusafirisha mwili wa marehemu weka na masinzi, wengine wanakuambia weka na mawe ndio gari itaenda, wengine hivi. Yaani dunia ina ushauri mwingi sana. Kila mtu ana jinsi anavyokushauri utoke hapo ulipo uende mbele uone Mungu. Lakini neno la Mungu linakutosha kwa ajili ya maisha yako. Ninaongea na mtu ya kwamba Kristo akadhihirike kwenye kazi ya mikono yako. Kuna jambo likafanyike kwenye kazi ya mikono yako. Tunafanya kazi na watu ambao walilala kwa waganga wa kienyeji, wewe unakuja kanisani, yeye mambo yake yanaenda. Mara hii ukitoka kwenye hii madhabahu, biashara yako ikaende kuliko huyu anayekwenda kwa waganga. Mkono wa Bwana ukasimame pamoja na wewe. Inua sauti yako, sema, ee Bwana, ukadhihirike katika kazi ya mikono yangu, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mstari unaofuata unasemaje?
wala hawakuweza kulivuta
Wala hawakuweza kulivuta lile jarife kwa sababu ya wingi wa samaki.
kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana.
akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana,
Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini.
akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini.
Mwangalie jirani yako, mwambie kwenye kutafuta humu kuna mambo. Petro aliamua kuvua nguo kabisa, akabaki kama alivyozaliwa. Kuna watu wamefanya vituko vingi lakini hujafanikiwa, uko vile vile tu kama jana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amefufuka ili afufue mambo yako yaliyokufa. Hata kama waliyaua wachawi, lakini Bwana akayafufue. Neema ya Bwana ikasimame pamoja na wewe. Ninaona kuna mambo ya mtu yanafufuka siku ya leo. Waliyekataliwa wanaenda kuonekana tena, walioonekana si lolote wanaenda kuwa lolote. Hiyo neema ya Bwana ikasimame pamoja na wewe. Inawezekana. Haleluya, Bwana asifiwe. Ona huyu mtu akajifunga nguo, aliona kumbe nguo hazija kukaa uchi hakuja nisaidia. Usione watu wanahangaika duniani huku, wengine wanaamua kuvaa nguo za watoto wanatembea kwa mtaani, sio kupenda, ni vile jinsi ambavyo wanajaribu namna gani watatoka na hawajatoka mpaka leo hii. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mtu anajaribu kuchukua nguo za kulalia, anatembelea wapi? Mambo yako pale pale. Yesu aliyofufuka atafufua mambo yako. Kuna watu wanaenda kuonekana kuliko kawaida. Inua sauti yako, sema mambo yangu yanakwenda kufufuka kutoka leo.
Anasema ondoka kwangu, maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Anaangalia mawazo aliyokuwa nayo, vile alikuwa anajiwazia, nikivua nguo samaki watakuja. Samaki wenyewe wakamwogopa. Yaani badala ya samaki kumfuata, wao wakaogopa, wakakimbia. Sema hichi mbona kituko? Ni kitu gani hichi? Bwana sio samaki mwenzetu. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wanadhani kwamba ukivaa mvao aina fulani wanaweza kukuoa, wakikuangalia sema huyu ni changu doa. Na mimi sio changu doa, ni kutafuta tu mambo yaende, lakini amekataa. Yaani wewe nenda kwa uwezo ulionao na Bwana atakuwa pamoja nao. Neema ya Bwana itaonekana kuliko jana kwa damu ya Yesu. Kila ambacho kilionekana kimekufa kiende kikafufuke. Ninaongea na watu wanaokwenda kufufuliwa mambo yao. Unakwenda kufufuliwa matumaini yako, yale yaliyokufa kabisa kwa damu ya Yesu. Sema amina. Inua sauti yako, sema naenda kuonekana mahali nilikuwa sionekani. Naenda kufanikiwa mahali ambapo nilikuwa sifanikiwi. Twende mstari unaofuata, tuna dakika 5 tumalize hizo mistari, twende kwenye sura ambazo zitakuwa fupi.
Nao wanafunzi wengine wakaja katika mashua,
Nao wanafunzi wengine wakaja katika mashua,
maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 2, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki.
maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa mbili.
Basi waliposhuka pwani,
Walipofika pwani,
wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki
wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate.
na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi.
Yesu akawaambia, nileteeni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie baada ya kufanikiwa lazima urudi madhabahuni na kitu. Simtingishe jirani yako, mwambie ukumbuke kurudi na kitu madhabahuni. Yesu ana tabia ya kufuatilia kila hatua yako. Kwanza anakufuatilia ukiwa huna kitu, mbili anakufuatilia ukiwa umefanikiwa. Kwanza uliwauliza kama mna kitoweo, hawana, akafanya mipango wakapata kitoweo. Lakini walipopata kitoweo anasema leteni hapa, hakuwaomba. Wapendwa, kutoa sadaka sio ombi, ni amri. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja wapendwa? Kutoa sehemu ya 10 ni lazima, sio kwa kupenda, nikiamua, sio kwa kuamua. Tuko pamoja wapendwa? Anasema leteni hapa baadhi ya, kwani aliwaomba? Leteni hapa baadhi ya, hebu inua sauti yako sema nitapeleka pale baadhi ya mafanikio yangu. Hajasema ulete yote, anasema lete baadhi ya samaki, baadhi ya fedha unazozipata, baadhi ya mafanikio ulionayo yalete madhabahuni. Mungu akuinue zaidi kutoka hapo ulipo. Anajua kulikuwa na roho ambayo ilikuwa inawazuia, lakini mara hiyo roho imefeli. Mungu amefufua matumaini yao. Sasa matumaini yako yakifufuka, wewe anza kuonekana unasimama na madhabahu hiyo, madhabahu ikuinue zaidi kuliko jana. Ninaongea na watu wanaokwenda kuinuliwa zaidi kuliko kiwango ulichokipata jana. Bwana akakuinue zaidi kwa jina la Yesu. Na ili Bwana akuinue zaidi, onekana na kitu madhabahuni. Wiki nzima unaenda kutafuta, Jumapili rudi na kitu madhabahuni. Baadhi ya mafanikio yako rudi naye madhabahuni. Aone ya kwamba hukuenda bure, hatukukuombea bure, hukuomba bure, haukuamini bure. Kuna kitu Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Inua sauti yako, sema Bwana nisaidie kurudi na baadhi ya mafanikio kwenye hii madhabahu. Mstari unaofuata unasemaje?
Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153.
Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa,
Hiyo
ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka.
jarife halikupasuka.
Mungu analinda chombo chako cha kubebea, chombo chako cha kuhifadhia, akaunti yako ya kuwekea fedha. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mnapata, mnatia katika mifuko iliyo toboka toboka. Kwa hiyo hapa anahakikisha hata hiyo nyavu iko salama. Ninaongea na mtu ya kwamba kiwekea fedha chako kikawe salama kwa damu ya Yesu. Nguvu ya ufufuo inaenda mpaka kwenye chombo chako cha kuwekea. Kuna watu naweka kitu kinatokeza upande wa pili kinaondoka. Yaani mpaka simu zinapotea. Hiyo roho ya upotevu sio ya kawaida. Mifuko iliyotoboka toboka leo ikanyamazishwe kwa jina la Yesu. Inua sauti yako sema nakataa roho ya upotevu katika maisha yangu. Anasema lile jarife halikutoboka. Kwa nini? Halikuwa na uwezo. Wataalamu wanasema ya kwamba lile jarife alikuwa na Kiwango cha uwezo wa kubeba samaki waliobebwa, lakini samaki walivutwa bila kuchomoka. Ninaongea na mtu ya kwamba neema ya Bwana ikasimame pamoja na wewe. Watu wakashangaa aina ya mafanikio na ufahamu ulionao ni kama vitu haviendani, lakini Bwana akafanya jambo la tofauti kwenye maisha yako, ukauone mkono wa Bwana na watu wakashangae. Sema amen. Haleluya. Jarife haliku. Tumalize mistari michache twende kwenye hizo sura za mwisho.
Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa.
Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa.
Wala hakuna katika mtu katika wanafunzi wake
Wala hakuna mtu katika wanafunzi wake aliyesubutu kumuuliza, u nani wewe?
aliyesubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana.
Wakijua ya kuwa ni Bwana.
Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo.
Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo.
Hii ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu.
Hii ndio mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Alianza kushirikiana nao, kula nao. Mungu anataka tushirikiane kama Yesu amefufuka kweli, tuwe wamoja katika kila jambo. Sema amina. Mwangalie jirani yako, mwambie tunahitaji kuwa wamoja kwenye hii kanisa. Yesu amefufuka, hakuna haja ya kuwa na bifu. Huwezi kuabudu kanisa moja na kuna mtu mwingine unashindwa kusalimiana naye. Na Yesu tunasema ya kwamba amefufuka. Yesu tunaposema amefufuka, lazima tuoneshe ushirikiano. Sema amina kubwa pale. Tamani kuona mtu mwingine anayeabudu mahali hapa amefanikiwa. Kuna watu wakifanikiwa hapa, kanisa nalo linafanikiwa. Mipango ya hapa nayo inafanikiwa. Kwa hiyo hata ukiona kamlango fulani kama mafanikio, unganisha watu wa nyumbani mwa Bwana hapa, wao nao wainuliwe pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kinachovunja moyo ni nini? Unakuta watu wanaabudu mahali pamoja, tenda fulani, kitu fulani kinatokea, hawaambii watu wa kanisani. Kuna mtu mmoja akawa anasema kwa mimi siwaamini wapendwa. Yapo hapo Yesu hajafufuka. Kama uamini leo, ni lazima uamini kwa jina la Yesu. Mwangalie jirani yako useme, mwambie naomba uniamini kutoka leo ili mambo yaende. Mambo mengi ya wapendwa hayaendi kwa sababu wapendwa wenyewe hawaaminiani. Geuza uso wako, mwangalie jirani yako, muulize mwenzangu, wewe unaniamini? Kama kanisa, kama watu wa Mungu hatuaminiani, kitu gani kinafuata? Mara ya tatu aliwakusanya akawalisha chakula cha Bwana. Wakashiriki chakula cha Bwana. Na hapo alikuwa anataka umoja. Ninaongea na watu ambao mtakuwa wamoja kuliko kawaida. Tutakuwa wamoja kuliko kawaida. Neema ya Bwana itasimama pamoja na kanisa. Kanisa nalo lazima litakuwa na kuongezeka, maana umoja unaonekana katika kanisa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ukimwona mtu wa kanisani amerudi nyuma, usiseme nilishasema huyu hafiki mbali. Hivi makusudi ya Mungu kweli hayo? Hakikisha mtu ambaye, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtoa mtu ambaye yuko nje kumuingiza hapa kanisani ni gharama kubwa. Kumfanya mtu aliyeko nyumbani mwa Bwana kuendelea mbele ni gharama ndogo sana. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie kunifanya mimi nisimame ni gharama ndogo kuliko ni kuwafuata wa nje. Ni lazima ujue damu ya Yesu ilimwagika msalabani, gharama kubwa mno. Kwa hiyo kumfanya mtu mwingine ambaye tayari yuko hapa. Kuna mambo maswaibu fulani nimekutana naye, kumtia tu moyo. Mwenzangu, haya achana nayo. Mungu atakupigania, Mungu atakuwezesha. Usifanye hivyo. Yule mtu akaacha, anasema kwa kweli namshukuru Mary. Bila Mary ningerudi nyuma. Tayari jina la Bwana linatajwa, linajidhihirisha kupitia wewe. Ninaongea na mtu ambaye Kristo Yesu atadhihirika kupitia wewe. Kuna watu wengine watasimama kupitia wewe. Hiyo neema ya Bwana itaonekana juu yako. Biblia inasema imepasa kinywa cha kuhani kuhifadhi maarifa. Maarifa yenyewe ndio hayo, uwezo wa kumwambia mtu mwingine asimame kupitia wewe. Usitamani kumuona mtu anarudi nyuma kwenye hii nyumba ya Bwana. Geuza uso wako, mwangalie jirani yako, mwambie hautarudi nyuma hata kama. Kinachorudisha nyuma ni sisi wenyewe. Kristo Yesu damu yake imemwagika, imeleta watu nyumbani mwa Bwana. Alafu kuna watu wengine hajawahi kuleta mtu nyumbani mwa Bwana, lakini ukimuuliza ana orodha ya watu waliorudi nyuma kupitia yeye. Sigeuza uso wako, mwangalie jirani yako, muulize kuna watu walikuja hapa nyumbani mwa Bwana kupitia wewe. Uliza swali la kwanza. Maana kudhihirika kwa Yesu mara ya tatu ni kuhakikisha mshikamano na muonekano wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi wamekuja kanisani kupitia wewe? Nisaidie kuuliza jirani yako, ni wangapi wamekuja kanisani kupitia wewe? Yaani watu wamekuja na wanasema namshukuru Masatu. Yaani bila Masatu kanisani isingekuja.
Mungu alimtumia Masatu kwa ajili yangu. Ninaongea na mtu ambaye Bwana atakutumia kwa jina la Yesu. Watu wengine watakuja nyumbani mwa Bwana kupitia wewe. Hiyo neema ya Bwana ikasimame pamoja nawe, Kristo akadhihirike. Haleluya wapendwa. Usione watu wamekata tamaa kanisani hawaonekani. Fuatilia hao watu, ongea nao, utamsikia anasema fulani fulani fulani. Huyo fulani ni nani anayesababisha watu wakate tamaa? Na wewe kazi yako ni kutia moyo, kudhihirisha Kristo ulio nayo. Kushuhudia watu uweze, hata kuwafanya walioko waendelee mbele nako uweze. Simwangalie jirani yako useme mwambie kushuhudia watu, kuhubiri injili mkutano pale wa nje uweze. Hata kukufanya wewe ambaye uko hapa nyumbani mwa Bwana usimame nako ni shida. Fuatilia wengi ambao unawakuta walikuwa kanisani leo hawaji kanisani. Kaa nao, ongea nao pole pole. Utasikia bwana, mimi nimeshachoshwa. Uliza taratibu kilichokuchosha ni nini? Ni wapendwa, tunashindwa. Tunakulana na kuumana wenyewe kwa wenyewe. Tunashindwa kumdhihirisha Kristo. Bwana asifiwe. Mtu anayeangukia nyumbani mwa Bwana ni ngumu sana kuinuka tena. Mungu anataka watu tulioko nyumbani mwa Bwana tusababishe watu kusimama. Sema amina kubwa pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona kuna mtu yuko nyumbani mwa Bwana, tabia yake ni kurudisha watu wengine nyuma, na unamfahamu na unamtia moyo katika hilo, wewe nawe hauko kwenye sehemu ya kumdhihirisha Kristo. Ninaongea na watu wanaokwenda kumdhihirisha Kristo, na Kristo akaonekana kupitia wewe. Neema ya Bwana ikasimame pamoja na wewe. Kuna watu wanaenda kuwa sio watu wa kawaida tena. Hiyo neema inakwenda kuwa kwenye kinywa chako. Utaongea na watu waliokata tamaa wanasema tutaendelea mbele. Waliochoka wanasema sitachoka tena. Hiyo neema ikawe kwenye kinywa chako. Unapotoka mahali hapo kwenye nyumba ya Bwana leo, tumia simu yako hata kupigia mtu simu. Sijakuona ibadani leo. Ona mambo ya kipumbavu na ya kijinga unapoweza kuyafuatilia kupitia simu yako. Vipi leo Simba, Yanga vipi? Vocha mpaka inaisha. Simwangalie jirani yako usoni, muulize umewahi kutumia vocha yako kwa ajili ya mtu mwingine kusimama? Lakini mambo ya harusi unaweza kuongea mpaka vocha inakata, unaenda kununua nyingine, sema subiri hapo hapo, naenda kununua nyingine, yani mpaka tumalizane. Jaribu kufuatilia hayo mambo ya kumalizana yenyewe hayana kichwa wala miguu. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anashindwa kutuinua. Dhihirisha jina la Kristo ili Bwana kuinue kwenye maisha yako. Kuna mambo ya kufanya katika nyumba ya Bwana ili Bwana aonekane kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu anaweza akasafirisha umbea hapa mpaka Chanika, hata kwa miguu anaenda. Lakini mwambie apeleke injili mpaka Chanika kwa miguu, anasema hapana, siwezi kwenda bila hela. Geuza uso wako, mwangalie jirani yako, mwambie mdhihirishe Kristo. Unaweza ukawa nyumbani mwa Mungu lakini unamdhihirisha shetani kwa matendo yako. Ninaongea na watu ambao unakwenda kumdhihirisha Kristo baada ya Pasaka hii. Kila unachokifanya ni kwa utukufu wa Bwana. Kila safari yako ni kwa utukufu wa Bwana. Kila simu ulionayo na vitu ulivyonavyo ni kwa utukufu wa Bwana. Watu wakamwone Bwana kupitia vitu ulivyonavyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimekuambia hapa kuna watu wanaogopa kutafutiana kazi kwa sababu watu sio waaminifu. Leo mpendo, hata ukimpa shilingi 20,000 kanunue kitu kinachouzwa 20,000 ukute kimeshuka bei, anasema kimepanda bei, niongezee buku. Kwa hiyo ni roho ambayo adui ameiachilia juu ya watu wa Mungu. Unafika mahali watu hawaaminiani. Silaha kubwa ambayo Mungu atusaidie na tupe iwe sehemu ya neema ya kanisa, kuaminika. Leo hakuna uaminifu kila mahali. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Kwenye familia watu hawaaminiani, kanisani hawaaminiani, tunaenda wapi? Sema amina. Ni mbaya kutokuaminika. Ni mbaya kutokuaminika. Hata kwenye ofisi yako ukiaminika ni rahisi hata kupanda cheo. Kuna watu hawaaminiki. Nataka leo neema ya kuaminika ikawe juu yako na mkono wa Bwana ukawe juu yako kutoka leo. Sema amen. Imebakia dakika chache kwenye ile muda wetu wa kumaliza hiyo sura.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro,
Yesu akamwambia Simoni Petro,
Je, Simoni wa Yohana,
je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
wewe wanipenda kuliko hawa?
Uliza jirani yako, wewe unampenda Yesu kuliko wewe, kuliko mimi? Uliza jirani yako, wewe unampenda Yesu kuliko mimi? Alafu ona jinsi moyoni mwake anapojioji. Unampenda kuliko hawa? Yaani swali la Yesu analouliza baada ya kudhihirika, kujidhihirisha, anauliza mara ya nne hapa ni swali anauliza ya kwamba Simoni Petro, unanipenda kuliko hawa? Wewe unampenda Mungu kuliko watu wengine wanaokuja hapa kanisani? Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye anaweza akakataa mimi simpendi Yesu. Kiwango chako cha kumpenda Yesu kinaonekana kwenye udhihirisho wako. Udhihirisho wako ukiwa chini, kiwango chako hakionekani. Mtu yeyote anayekwambia nakupenda, tunahitaji udhihirisho wa upendo wake. Udhihirisho wa upendo wake lazima uonekane. Kama uonekane, yale ni maneno ya mdomoni. Hatuna haja kuwa na kanisa la maneno ya midomoni. Tunahitaji watu wanayemdhihirisha Kristo kutoka ndani. Wema wa Bwana ukasimame pamoja na wewe. Haleluya. Mtu kanisani anasema nampenda Yesu, lakini hakuna anachofanya kinachoonyesha anampenda Yesu. Hana. Mchungaji ili ajue kwamba wewe unampenda Yesu na ni mwana familia katika kanisa hili, kuna kitu inabidi ufanye. Unaweza ukawa uko hapa kanisa sema nampenda Yesu, nampenda, yani nampenda, yani nampenda. Fungu la 10 utoe. Mpaka mamane naye. Muulize jirani yako, Yesu unampendea kwa namna gani? Kwani utii watu moyo, ukaribishe watu kanisani, yani huna chochote unachokifanya. Nisaidie kushika bega la jirani yako, mwambie samahani, naomba nishike hili bega. Muulize mwenzako, naomba uniambie vizuri, unampendaje Yesu? Kipi unachofanya? Hata Mungu akiangalia anasema kweli kuna mtu ananipenda. Ni kipi? Jaribu kuchukua tu mifano midogo. Kama kuna mtu amekuchumbia alafu anasema na nakupenda sana, kuna vitu lazima afanye. Usipofanya anasema wewe unipendi. Unipendi. Mimi nakupenda, mbona nakupenda, nakupenda, yani nakupenda kuliko wote. Anasema sijaona. Atakwambia mimi sija. Kwa nini anasema hajaona? Kuna vitu vinavyoitwa matendo ya upendo na ni lazima uyadhihirishe kwanza. Sema amina kubwa pale. Swali la kwanza,
Simoni akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Simoni akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda.
Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda.
Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara
Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu. Kwa nini ananiuliza mara kwa mara wanipenda? Biblia inasema akaanza kuhuzunisha. Yaani akaanza kuhuzunika, anaona kwamba kuna something wrong, kuna makosa mahali fulani kwenye upendo wangu. Inawezekana kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako swali, muulize mwenzangu, unampenda Yesu kweli? Kila Petro aliposema nampenda, jibu la Yesu alimwambia lisha, lisha. Uwezo wa kumwambia mtu mwingine aliyekata tamaa simama. Uwezo wa kumwinua mtu mwingine aliyekata tamaa. Uwezo wa kumtembelea mtu ambaye amelazwa hospitali amevunjika moyo. Uwezo wa kuinua mioyo ya watu ambao imekata tamaa kuendelea. Lisha kondoo. Lisha kondoo zangu. Uwezo wa kumfanya mtu mwingine kuendelea. Shika mkono wa jirani yako mwambie Mungu akusaidie kunisaidia kuendelea mbele kutoka hapa nilipo. Yaani Mungu akupe neema ya kusaidia watu. Una marafiki wangapi wengine umesoma nao? Unasikia mambo yanaendelea kupitia wale uliosoma nao. Lakini ukiongea nao huambie habari ya Mungu. Sasa dunia ndiyo kawaida yake, hamna shida. Nimetoa mfano mtu anayeuza madawa na bidii yake kwenye madawa, haogopi chochote, anaanza na salamu, lakini mwisho wa siku kuna kitu anafanya kwenye madawa. Leo mtu anaweza akawa naumwa na unafahamiana naye, unaweza kusema bwana, ni mbaazi inaweza kukusaidia. Ukitumia mbaazi na karanga utapona. Sio Yesu, sio Yesu. Mitandaoni leo Vinatangazwa sana vitu vinavyoweza kumsaidia mwanadamu kuliko jina la Yesu. Kanisa leo nalo halitangazi, linatangaza hayo hayo kama dunia inavyotangaza. Muulize jirani yako tena swali, muulize wewe unatangaza nini? Sema amina. Malizia mistari michache hapa, twende kwenye sura za mwisho ambapo tunasoma viposho vidogo.
Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda.
Akamwambia Bwana, wewe wajua yote, wewe unatambua ya kuwa nakupenda.
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Akasema, amin amin nakuambia,
Akamwambia, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulijifunga mwenyewe na kwenda unakotaka kwenda,
wakati ulipokuwa kijana ulijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee
lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako, mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka.
utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla huna Yesu ulikuwa unafanya chochote unachotaka. Ukishamwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, unafungwa na imani. Unafungwa na imani. Uende kule unataka kwenda, ufanye kile unachotaka kufanya, bali Mungu anachotaka ufanye ndicho utakachofanya. Biblia inasema ulipokuwa kijana, wewe jaribu kuangalia hata vijana kiukweli kabisa katika uumbaji wa Mungu. Wanaenda kokote wakiwa watu wazima. Ukishapata watoto watatu, wanne, watano, alafu atokee mtu mwingine anamwambia bwana, twende zetu Songea sasa tukatembea. Nasema watoto tumwachie nani? Kinachomfanya uogope kwenda Songea kutembea ovyo ni nini? Watoto, majukumu. Mungu aweke jukumu ndani ya moyo wako la kumtumikia Bwana kwa jina la Yesu. Hautafanya kile unachotaka kufanya. Utasimama kwenye jukumu la kimungu ndani ya moyo wako liwe. Jisikie jukumu la Mungu linaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautafanya kile unachotaka kufanya, utafanya kile Mungu anachotaka ufanye. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja wapendwa? Mwangalie jirani yako usoni, mwambie Mungu akusaidie kusimama na majukumu ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Tunaenda kwenye mistari ya mwisho michache. Sema amina. Lisha wanakondoo. Udhihirisho halisi ni uwezo wako binafsi kumdhihirisha Kristo. Yaani watu wajue. Unajua kuna mtu hapa kanisani watu hawana uhakika, hawajui kama umeokoka. Kila unachofanya hakidhihirishi. Unaweza ukajibu chochote mahali popote. Unaweza ukafanya chochote mahali popote na uogope lolote. Kuna mahali Petro alisema ya kwamba ni wako na wewe, niko tayari kwa chochote. Kilipoumana sawa sawa, alianza mwendo kupunguza pole pole. Aliona kimeumana. Hakutaka kumdhihirisha Kristo tena. Na watu wakamwambia, wewe unaonekana hata sauti mnalandana, mko sawa. Akasema, wewe mtu, mimi simjui huyu mtu. Kikiumana sawa sawa, unaweza kusema kanisani nilikuwa naenda kwenye maombi. Mimi sio mshirika wa lile kanisa la Mtumishi Maduku. Mimi sio mshirika pale. Mimi naendaga tu kuombewa. Mimi sio mshirika. Yaani kikitokea chochote, Mungu anahitaji wale wanasema mimi ni sehemu ya hapo. Iwe jua iwe mvua, Mungu akusaidie kusimama kwenye kweli. Na ujue umeamua mwenyewe kuja. Sema amen kubwa pale ulipo. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 17 na 18.
Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 17 na 18. Neno la Mungu linasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu asikiaye unabii wa maneno wa kitabu hichi.
Mtu yoyote akiyaongeza,
Yoyote atakayeongeza,
Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hichi.
Na mtu yoyote akiondoa lolote,
Na mtu yoyote atakaye ondoa lolote
ondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu.
katika maneno ya unabii wa kitabu hichi, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima. Kuondoa kile ambacho Mungu amekuwekea ndani. Unajua kabisa mimi natakiwa kuwa hivi, lakini unaondoa ule uwezo ambao Mungu amekuwekea. Biblia inasema Mungu naye anakuondoa. Ninaongea na watu ambao Mungu hatakuondoa mahali alipokusudia uwepo, hiyo neema ikasimame pamoja na wewe. Haleluya. Mstari wa 18 unasemaje?
Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii huu.
Mtu yoyote akiyaongeza,
Mtu yoyote akiongeza,
Mungu atamuongezea nayo mapigo
Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hichi.
yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yoyote akiondoa lolote
Na mtu yoyote atakayeondoa lolote
katika maneno ya unabii wa kitabu hiki,
katika maneno ya unabii wa kitabu hichi, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hichi.
Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Enda, kuna mstari michache hapo.
Yeye mwenyewe huyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu.
Ehe. Ehe.
Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina.
Ehe. Mstari wa ngapi?
Huo 21.
Rudi kidogo nyuma, mstari wa 17 unasemaje?
17. Na Roho na bibi harusi wasema,
Ehe. Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye aseme njoo, na mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
njoo. Naye asikiaye na aseme, njoo. Na mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya bibi harusi asema njoo. Tunajua sisi sote ni mabibi harusi wa Kristo. Yaani ukiwa na Mungu ndani yako ni lazima uwe na uwezo wa kuambia watu njoo kanisani, njoo uombewe, njoo utashinda, njoo. Roho ya bibi harusi asema njoo. Mwangalie ndani yako useme, mwambie uwe na uwezo wa kuambia watu njoo kanisani kwetu, twende kanisani kwetu, twende, Mungu atakusaidia. Na yeye asikiaye. Wewe uko hapa, kuna watu walisema, wewe uliosikia inabidi na wewe waambie watu njoo, na wale wanaosikia inabidi wawaambie watu wengine. Kila mtu lazima azae matunda katika nyumba ya Bwana. Ninaongea na mtu ambaye ukitoka hapa sio wa kawaida, na Mungu atakufanyia jambo. Tumia simu yako, tumia kinywa chako, tumia kila unachoweza. Mtandaoni unarusha vitu gani? Unarusha vitu gani kwenye WhatsApp? Unarusha vitu gani kwenye Facebook? Unarusha vitu gani? Leo dunia imechafuka, watu wanarusha vituko vituko, havimdhihirishi Kristo. Mtu anaweza akarusha mwili wake akasema unanionaje? Niangalie, unanionaje? Niangalie. Anajidhihirisha yeye, sio Kristo. Sema amina. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie mdhihirishe Kristo. Nataka tuende kwenye sura ya mwisho kabla tujafanya maombi katika kitabu cha Mathayo. Tutaruka mistari miwili tu tofauti, alafu tuingie kwenye sehemu ya mwisho. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari kuanzia wa kwanza unasemaje?
Biblia inasema hata sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha,
ikipambazuka siku ya kwanza
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la ardhi,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la ardhi,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha jiwe, lile jiwe.
lile jiwe akalikalia.
Hebu inua sauti yako, sema akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Akaja akalivingirisha jiwe.
Kila roho ambayo ilikufanya ushindwe kumdhihirisha Kristo, hilo jiwe likaviringishwa na likakaliwa leo na malaika. Wema wa Bwana ukasimame pamoja na wewe. Biblia inasema kwamba huyu malaika ni kutoka mbinguni, akashuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha jiwe. Ninaongea na mtu ya kwamba kila jiwe lililokuzuia usifanikiwe, kila jiwe lililokufanya ushindwe kumdhihirisha Kristo, leo liviringishwe kwa jina la Yesu. Na sio kuviringishwa tu, likakaliwe, lisikuinukie tena wiki hii nzima na mwaka mzima. Maisha yako yote, hilo jiwe lisiwe na uwezo juu yako tena. Wema wa Bwana ukasimame pamoja nawe. Inua sauti yako, sema kila jiwe lilowekwa juu yangu leo linaniachia kwa jina la Yesu. Ninaongea na watu ambao jiwe linaondoka. Kuna jiwe lilikuwa juu yako, lilikuwa na ibada ya leo. Likiondoka hilo jiwe juu yako, waliyekukataa watakutafuta. Likiondoka hilo jiwe juu yako, hiyo roho ya aibu itaondoka juu yako. Hilo jiwe likiondoka, hata kama watoto wako walikuwa wafanikiwi, watafanikiwa. Biblia inasema ya kwamba malaika kutoka mbinguni, kutoka mbinguni akashuka mpaka kwenye kaburi akaliviringisha jiwe. Ninaona kuna jiwe linaviringishwa pale ofisini kwako, linaviringishwa. Kuna watu wanahamishwa ofisini kwako. Hilo jiwe lilozuia, hilo jiwe liloleta umbea linaviringishwa kwa jina la Yesu. Likishaviringishwa linakaliwa. Haleluya! Kwa nini malaika analikalia? Linaweza likarudi tena. Kuna mambo yaliondoka yakarudi, lakini leo Yesu amedhihirika. Kuna jambo likatokea kwenye maisha yako. Inua sauti yako, sema kilichonitesa hakitanirudia tena.
Ninaongea na kila jiwe lililokukalia maisha yako yote. Leo linakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Inawezekana ulishindwa kumdhihirisha Kristo kwa sababu ya hilo jiwe, lakini leo jiwe linaondoka. Sema jiwe niachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Malaika kutoka mbinguni akaliviringisha jiwe kisha akalikalia. Ninaona kuna vitu vinakaliwa leo. Vilivyokalia maisha yako vinakaliwa, vilivyokalia biashara yako vinakaliwa, vilivyokalia mume wako vinakaliwa, vilivyokalia mke wako vinakaliwa leo, vilivyokalia biashara yako vinakaliwa leo. Sema na vikaliwe kwa jina la Yesu. Sema tena na vikaliwe kwa jina la Yesu. Ni malaika kutoka mbinguni. Wewe umeshindwa kuviringisha jiwe, wewe umeshindwa kujiondoa kwenye mahali fulani, Mungu ataweza kuondolea kile kilichokushinda. Mungu atakiondoa leo. Maadamu Yesu amefufuka, kuna kitu kitaondoka. Simama juu kila mmoja. Inua sauti yako kumshukuru Mungu kwa namna ile unaweza. Inua sauti yako kumshukuru Mungu kwa namna ile unaweza. Kila mmoja inua tu sauti yako. Shukuru Mungu kwa namna ile unaweza. Shukuru tu Mungu. Mwambie Mungu asante. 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 Usinyamaze kila mmoja. Ninaomba tumshukuru Mungu kwa vile unaweza kumshukuru. Katika damu ya Yesu. Kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti iliyoagizwa haitakupiga kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti toweka juu yake. Roho ya mauti toweka juu yake. Roho ya mauti, roho ya mauti hautamuweza kwa damu ya Yesu.